Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia twastahiki tushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia tukazidiriki na kuzipata siku 10 bora katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu atutakabalie tulioyafanya na atufutie tulioyapunguza na tulioyafanyia taksiri katika masiku 10 kama haya. Ni kawaida kabla hatujaanza maelezo yanayofungamana na khutba, hasa katika siku ya Ijumaa, huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wametuomba tuwaombee na kuna wengine hawakutuomba lakini wahitaji kuombewa, na sisi wenyewe hakuna asohitaji dua. So kuwa na hili ana lile, tumlilieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza Mwenyezi Mungu atupe thabati katika imani. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kwenye dini. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika akili. Kila mwenye mazito Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Kila mwenye magumu Mwenyezi Mungu amfanyie mapesi. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa deni lao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao. Waliokwenda kutekeleza ibada ya hija Mwenyezi Mungu awatakabalie na warejeze majumbani mwao salama salimini na watakabalie. Na sisi ambao hatukuwafikiwa mwaka huu Mwenyezi Mungu atuinulie hatua mwakani. Wenye kwenda kumzuru Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mwenyezi Mungu awatakabalie ziara yao, na sisi atupe hatua twende tukamzuru. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Leo tumemkosa mama yetu Mama Sharifa Muhammad. Mwenyezi Mungu amrahamu, amtakabalie mema yake, amuinue daraja zake, amfutie dhambi zake. Na wale waliofikwa na msiba kama hunu Mwenyezi Mungu atawapa subra katika kipindi kigumu kama hichi. Ni kipindi kigumu cha kumkosa mama, lakini Mwenyezi Mungu atawapa subra. Mwenyezi Mungu awape kushikana, awape kuheshimiana, awape kujaliana, awape kuvumiliana na kusubiriana. Maana katika mitihani mikubwa wakati ukiondokewa na wazazi, vijana hukosa mwelekeo. Wengi huwa wameishi sababu ni mama tu, ngoja mama aondoke. La, mama akiondoka au mzazi akiondoka, nyinyi mkikusana mwamuumiza zaidi kule. Watu huona hawana habari ya kuwa walioko barzakhi hupekewa habari zetu. La, hupelekewa every single day, kila siku wapelekewa details zenu. Wale kweli wanaowapenda wazazi wao ni wale kuwajali wazazi baada ya kuondoka. Sasa hivi ndio hakika kuwafurahisha au kuwaudhi. Mnapokatana mnawaudhi wale wazazi. Mungu awajalie awape kushikana na kila familia, na atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amin, amin, amin. Tulikuwa na maelezo ya kuzungumzia Sulhul Hudaybiyah, durusun wa ibar. Tukasema katika mfungo pili kulipatikana tukio muhimu kwa Waislamu, ni muhimu walijue. Tukio la Sulhul Hudaybiyah au Hudaybiyah. Hii ni Hudaybiyah ni sehemu, na hapa pia twapata kwamba ni muhimu tukio lipewe jina na lile jina liwe lina maana. Sio utasikia mtu jina chungukunya sijui dengo, yani majina hayana mwelekeo na lile jina lilopewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kwa kuwa ndiye bwana wa mipangilio, hata glasi na chombo cha kunywa maji kilikuwa na majina. Utakuta fimbo yake ina jina, ngamia wake ana jina, farasi wake ana jina, punda wake ana jina, mpaka nguo, mpaka vilemba anavyovaa vina majina. Hichi kilemba kadhaa, hichi kilemba kadhaa. Na ndiyo moja katika tofauti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehifadhiwa details zake zote. Huwezi kusikia katika sera Nabii Ibrahimu jasho lake lilikuwa na harufu kadhaa, sijui mate yake yalikuwa ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam paka mate, paka haja imehifadhiwa, imeelezewa. Iliwahi watu kunywa haja ndogo, iliwahi watu kujipaka, iliwahi kadhaa. Yani amehifadhiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam takriban mambo yake yote. Tumswalie Mtume. Imani kama mmekufa msikie jina la Mtume hata hamsisimuki kidogo, swalieni Mtume. Sasa katika moja matukio muhimu Waislamu twatakiwa tulijue. Hakuna tukio ambalo si muhimu limefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila tukio, kila step kabla ya utumi na baada ya utumi yana mawaidha makubwa sana. Na mara nyingi utakuja kumkuta mtu ana hamasa ya Uislamu, kwa kutoelewa tu tukio hili akafeli sana, akakosea sana. Mathalan, kumuona mtu asokuwa Muislamu amealikwa msikitini akaingia, nyuti ya wasokuwa Waislamu msikitini, hajui kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa amul wufud aliketi akafanya hiwar, debate na wasokuwa Waislamu ndani ya msikiti. Alipokea wageni, ile delegation. Inshallah siku moja tutakuja kuelezea hii amul wufud. Ni mwaka huu Mtume alikuwa akipokea sallallahu alayhi wa alihi wasallam delegation tu. Ilikija delegation hii, delegation hii, wengine walikuwa wamesilimu, wengine walikuwa si Waislamu. Na kwa kuwa si Waislamu wahitaji kufanya ibada yao, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi mmefanya ibada na sisi tunataka kufanya ibada. Mtume akawaruhusu, fanyeni ibada. Bana wewe mtia mtu sio Muislamu msikitini. Sasa ikiwa Waislamu hawaingii, si afadhali tuwayaze hao sio Waislamu? Humswalisha mtu hata hakutamba, ulijua wewe uliingia naye choni? Akhi, mambo mengine Waislamu kwa kukosa kusoma Uislamu huwa wakali. Kwani ameswalisha yeye? Yes, ameswali yeye, kama haikukubaliwa si yake, takiani wewe. Alhamdulillah. Kuna asokuwa Muislamu ameswali, kuna Waislamu wangapi hawakuswali wewe hulalamiki? Ilikuwa sisi tulalamike wasokuwa Waislamu hawakuswali, tumekuwa kinyume. Huswali na wasokuwa Waislamu, wangekuwa Waislamu wote huswali, wasokuwa Waislamu wangepata nafasi. Alhamdulillah. Mimi huambia na waje kila siku hapa wasokuwa Waislamu waswali, si haba. Tuko tumeongeza idadi. Tukafika katika maelezo ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoletewa habari kwamba bwana hawatakiwi mwaka hunu wende wakafanya umra, hakuna ruhusa kuingia Maka, waliambiwa hilo. Ikawa lazima Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awajulishe nini malengo ya mimi kuja Maka, lengo langu lililoleta Maka ni lipi, makusudio ya mimi kuja Maka ni yapi. Akamtuma Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Na hapa twapata wakati unapokuwa na jambo la hatari, tuma wako. Manake Mtume sallallahu alayhi wasallam amtuma Sayyidina Uthman ni moja katika mawili: ima Sayyidina Uthman afikishe ujumbe arudi salama, au Sayyidina Uthman afikishe ujumbe asirudi salama. Angalia kiongozi hakusema haya masala yana hatari, hata ni mtume mtu kando. Huyu alioniolea mimi binti yangu, wataende yeye, kiwa la kumpata lolote limpate binti yangu. Lakini angalia baadhi ya viongozi kwenye uambasada, kwenye kuchaguliwa viongozi tataua familia yake, kwenye maandamano tatuma watu.
Jamanini, hakuna, mimi siku zote ukariri hii. Wallahi hawa viongozi wa Kiislamu lao wangemsoma kiongozi wa Kiislamu tungekuwa hatuna shida sisi. Hakuna kiongozi afaa kusomwa katika uongozi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio uongozi wa kweli. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardhaha asema, kunna idha hamiya alwatisu ittakaina bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wakati tano ikiwaka moto, maana yake vita vikiwa vikali, sote huwa nyuma ya Mtume, Mtume ndo huwa mbele sote, yani kila mmoja hapo rabi rabi nafsi, kiamu kwambia rabi rabi nafusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yuko mbele, sio wewe uko kwenye gari watu ndio ula marungu, watu hutiwa matea gasi. La, kiongozi ni ule, twendeni, haya mimi mwanzo niko mbele, nyinyi we lead others follow. Sio wewe ene ndani wakale wao marungu, kisha wewe upewe mikrofoni ndio uanze kukaripia watu. La, huyu ndio. Angalia Mtume swalla sallam amemtuma Sayyidina Uthman, ana riski maisha ya Sayyidina Uthman, lakini Sayyidina Uthman ni wangu, Sayyidina Uthman ni mkwe wangu, amenolea binti zangu. Habari ikatoka, Sayyidina Uthman bwana ameuawa huko, jamaa ameshamuua. Mauqif, Sayyidina Uthman ameuawa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa namna hii kwamba bwana la usije Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinena maneno mazuri sana, akasema niko tayari kufanya negotiation, ni makubaliano na wao yoyote ambayo kwamba ndani yake yatakuwa kuna maslahi ya ubinadamu, maadamu kutakuwa kuna kuhifadhi damu, damu isimwagike, mimi niko tayari kukubali makubaliano yoyote. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar amwambia, ya Rasulullah, awalasna ala haqi, kwani si hatuna haki? Akamwambia naam, tuko kwa haki, lakini haimaanishi tuko kwa haki sisi tumwage damu tu, maadamu kuna maelewano yataweza kuhifadhi damu za nani? Za watu. Ndugu zangu katika dini Uislamu hakuna kitu kibaya zaidi ya kumwaga damu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Almu'minu fi fushatin, muumini uko kwenye nafasi ya kufanya madhambi akatubia, ya kufanya makosa akatubia, ma lam yusib dama mri'in muslim, maadamu hajamwaga damu. Ukishakumwaga damu ushajibana, nafasi ya kupata toba nzito, nafasi ya kusamehewa imekuwa nzito kwako wewe. Lakini maadamu hujatoa roho wewe, hujasababisha kumwagika roho, wewe uko kwenye nafasi, fanya, tubia, nafasi unayo. Si ruhusa, taka tufahamu, haijaambiwa una ruhusa kufanya utakalo, lakini unapofanya dhambi yoyote ya baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, nafasi ya kupata msamaha unayo 100%. Narudia tena, maadamu hujamwaga damu, una nafasi katika Uislamu. Dhambi yoyote ambayo imefungamana wewe na Mwenyezi Mungu, haikufungamana na kumdhulumu mtu, unaweza kutubia. Sio wewe ule mali ya watu upige dharba mahala, unyang'anye, upokonye, kisha sema nenda hija, kufa hoko hoko Maka. Kwani Abu Jahali alikufa Maka? Maana kuna watu wana Maka hutairisha paka dhambi za mali za watu, paka yani paka dhulma, mpaka haistahirishi dhulma. Ogopa dhulma. Mtume swalla sallam asemaje? Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Na Mwenyezi Mungu alitukua ahadi. Sikiza, Mwenyezi Mungu alitukua ahadi, hatoingia. Sikiza hii hadithi hatari, hatoingia peponi mwenye kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu wa motoni. Si enda motoni si basi, lakini kuonesha ubaya wa dhulma, hatoingia peponi wa kuingia peponi. Yani huyu alikuwa wa kuingia peponi, lakini ana dhulma kwa mtu ambaye kwamba tayari ashaandikwa yeye wa wapi? Wa motoni. Huingii mwanzo mpaka uregeshe dhulma yake. Sasa kule hakuna tena kuregesha. Basi ardhi yako hii, ardhi yako, twende tukasaidiane moto, ndo ardhi yangu. Huyo tayari Riwaya nyingine, hatoingia mumin peponi na yeye ana dhulma kwa kafiri. Wazi wazi ameiweka wazi. Subhanallah. Na leo kesi nyingi utakuta ni Muislamu amemdhulumu Muislamu, Muislamu amempokonya Muislamu, Muislamu ashtakiana na Muislamu. Hatari. Dhambi ya kutawanya damu na dhambi ya kudhulumu, hizi hazimpi muumini nafasi. Ushajibania wewe mwenyewe. Nafasi ya kupata toba imekuwa mbaya sana, imekuwa ngumu sana. Baada ya kupatikana habari kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuna nukta tulizungumza, ni muhimu hii nukta na mimi na wewe tuwe nayo. Unapoona kiumbe chochote kimeleta mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida, kuwa attention. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona ngamia amekaa bila kuambiwa kaa. Kawaida ngamia hakai mpaka umwambie fanya nini? Kaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba kwamba Kaswa leo amekataa, na si tabia yake kukataa kwenda. Wakamuuliza, ya Rasulullah, kuna nini? Akamwambia, habasahu habisul fil, limemkataza huyu ngamia wangu lile lilomkataza ndovu wa ule, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil, ule ngamia ule ndovu alikuwa akielekezwa kwenye Alkaba hukataa, akielekezwa kwingine mbio. Kwa sababu gani? Ndovu alitambua kwamba hii haifai kuvunjwa, hii yafaa kufanya nini? Kuabudiwa. Lakini wenye akili hawakutumia akili, wakashindwa akili na ndovu. Na wewe saa ingine sio kwa kitu hakitaki, gari haliwaki, wewe una lazima, bwana basi tulete gari nyingine. Hey, hii gari yako ina kawaida kuleta problem kama hiyo? Basi something happened. Si kawaida, piga pikipiki halitaki, piga we simama we, Si kawaida. Gari ukiangalia oil iko sawa, breki ziko, haitaki tu kuwaka, betri ziko sawa. Hey, kuna yambo. Saa ingine hushindwa hata kufahamu maelekezo ya hayawani. Bwana mmoja asema, mimi hujua kwamba leo nimemkosea Mola wangu kwa kupitia farasi wangu. Siku nikifanya dhambi, farasi pia naye hana urafiki tena na mimi. Ule farasi hataki tena urafiki na mimi. Siku mimi niko sawa, nikiingia tu farasi, yani hata kumtapilia mwenyewe. Siku amekosea, hujua mimi leo nimekosea. Hata farasi huyu hataki tena urafiki na mimi. Na naleta toba, nikimaliza kuleta toba, muona farasi tayari yataka kuona na mimi. Angalia watu wanaangalia yale matukio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita ushauri maswahaba, jamani, haya habari iliyoko ni kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa mwanipa ushauri gani? Na ndio kiongozi muko, sio wewe ukishakuchaguliwa basi wewe unakuwa ni amiri, yani amri nataka amri starehe. La, jamanini, sisi tulikuwa tumepanga jambo kadhaa, lakini mipangilio imebadilika. Mumeona barabara haipitiki, sio si tumeamua kwenda, ingiza gari. Ehe baba, tutakwenda kutukuliwa na mai haya. Mtu ashindani na mai ya seli, mai ya zimba yale. Ulihitaji kizungu le, zimba ha? Mai yale yakuja na mvua yakapita tu yale. Floods. Haya ndo hayo. Sijaka na flag. Haya yale maji yale, usishindane nayo. Yatakutukua mara nyingi madereva ni hayo khalas. Idha nazala alqadaru amiya albasar. Siku zako zikifika mato hayaoni tena. Usema nitatoboa. Ukifika kati gari na mai ndo yaja sasa. Na wewe licha kuoga kwenye maji yale, hata kwenye swimming pool huyui. Kwenda ni kupi huko? Usikia magari haswa bara huko, utasikia magari basi zima limetekwa na maji. Na kila mwaka utasikia basi limekwenda na maji. He, basi enda vipi na maji? Kwa nini basi utembea baharini? Sasa la jamanini, angalieni maji haya. Twendeni Au tusubiri au turudi. Na ndiyo hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiru alayya ayuha nas, nipeni ushauri. Mambo wa amruhum shura bainahum, Mwenyezi Mungu amewasifu mambo yao walikishauriana, yalikuwa hayatoki tu ni hivi mishaamua nishaamua. Hakuna mishaamua, sisi tuko pamoja, tuamueni kwa pamoja. Kinyume na sehemu nyingine zaitwa ni sehemu ya kushauriana, lakini la maamuzi yako kwa mtu mmoja. Kama le jumuiya ya Waarabu, ittafaqna ala alla nattafiqa, tumeafikiana kwamba tusiafikiane. Haitakiwi namna hiyo. Na mabunge mengi ulimwenguni yako namna hiyo. Kwanza kuna wengine hawajui hata kutoa ushauri, mabubu. Wakija kwenye majukwaa ya siasa watanena sana, lakini wakiingia sehemu ya kuzungumza hawazungumzi. Akiwa nje huku porojo nyingi, lakini sasa sisi hatutaki useme huku, tunataka ukaseme kule. Acha lolote, tamani wewe usikie. Tulikuwa na budget, hakuna aliyozungumza. Usikia mtu hufurahia tu. Ukisikia viongozi hufurahia, wafurahia pakula pamekuwa pingi. Pesa za wanena tumefurahi bajeti hii, pesa za wanyonge. Yahi wanyonge hapa Mombasa hapa kama mwashuhudia, kuna mzee mmoja hutembea na kigari kinyume nyume kama dome. Mmeshawahi kumuona ule mzee? Mimi kuanzia nije Mombasa, ule mzee miskini kila nikimuona husikitika, utaka kulia, natamani atokee mtu muweza kigari kile kile, kigari chenyewe kimevundika vundika, atokee mtu. Yani Mombasa nzima hakuna Muislamu wa kuweza kumsaidia ule, wa kufanya mambo ya kipumbavu pumbavu tele, maharusi ya kipumbavu pumbavu. Mzee yule anasikitisha, wallahi ananisikitisha. Yani yule mzee anashindwa mtu kumwangalia. Yua lote hili, wewe ukitembea na pikipiki wallahi utasikia kisunzi. Yeye utamuona barabara, tena yeye atembea barabara kubwa miskini. Na mtu, na jana nimemuona mahala na mtu yampigia honi, manake yeye uchelewesha. Nitamani ningemtia makofi yule mtu. Yani wewe muona mtu hali namna hii, huku apeleke kwa miguu, huku ataka na kuangalia, manake hawezi kwenda mikono ameipakata namna hii, hawezi. Sasa miguu tu atumia. Subhan. Sasa atikisha kuna pesa zatolewa kwa wasiokuwa na uwezo. Jamanini, tumuogopeni Mungu. Hela ule kuna mtu una wasiwasi kwamba ule hajiwezi, ni mzee, hajiwezi, ni kiwete. Subhanallah. Subhanallah. Yahi, wazungu watushinda kwa ubinadamu, tusinene kweli. Mzee kama ule uzunguni, yahi, angekuwa na majumba huku. Huku kwetu hufanandaa. Hata nchi za Kiarabu. Hata nchi za Kiarabu. Uzunguni ukizaliwa tongo ni ule alozao nena hot cake hiyo. Uzunguni ukizaliwa huna akili, ule mama unena hot cake hiyo. Lakini huku kwetu mtihani baba. Kuna watu hulea na watu kwa pesa za hawa disable, sio waitwa disable ha? Huku kwetu kisha kupata wewe sasa ufikiria namna kumlea, utamlea vipi? Lakini kule ni hot cake, hufanyi kazi wewe. Kazi yako wewe yeye tu. Na senti kwa tu gari utapewa, mshahara, sijui una kadi ya parking bure mahala popote, nini una disable. Huku labda iko hiyo parking ya bure peke yake. Maana ushahidi yule mzee kama kweli kuna pesa, maanake lao mimi ningekuwa nafanya kwenye corruption ningewashika wasimamia pesa za wenye mahitaji. Ule mzee ni ha? Pesa za walemavu, ule ni moja kwa moja kuwatia ndani wote kwamba nyinyi hamzitumii itakiwavyo. Huu mzee ni maarufu, huna siku utapambana naye hapa Mombasa. Na hakuna, si mwamjua nyinyi? Mbona hamsemi? Mwamjua hamjui? Utamjua. Lakini angalieni ule mzee miskini, hayaja hata nguo miskini basi hapewi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamtolea mtu amsikitikie. Ushauri, wajua katika ushauri siku zote kuna watu aina mbili. Kuna watu wapenda hamasa. Ni muhimu katika Uislamu. Sio watu wote wawe baridi. Lazima tuwapambane na Sayyidina Umar na Sayyidina Abu Bakar, wenye kutoa mawazo ya hamasa na wenye kutoa mawazo ya busara.
Sayyidina Umar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, awalasna ala haqqin, kwani sisi hatuna haki? Limadha nuti daniyata lighairina, kwa nini tukubali unyonge? Unaona? Maana Sayyidina Umar aona, yani si tukubali watu watuambie tusende, haya sawa, usifanye haya sawa. Na ndio hili lilifanyika Shibu. Shibu mara nne kumeswaliwa Juma Idi mara ngapi? Kama ni msikiti mwingine kungetanyika damu. Wateni niwaambie kweli. Wateni niwaambie, ilikuwa na sisi tuseme sisi tumetangaza Idi Jumamosi Jumamosi. Sawa, mnataka kuswali, swalini, hakuna tatizo. Nini? Ni nini? Si unyonge, nafasi. Alhamdulillah wataka kuswali, hakusema wataka kuimba. Lakini jamanini nawaambia tukio lilofanyika Shibu lingefanyika msikiti mwingine kungetawanyika damu. Kweli urongo? Hawa wangekubali. Hataki. Jamani tunataka kuswali na sisi siku ya pili. Nyinyi swalini Ijumaa na sisi hebu turuhusuni Jumamosi. Idi sisi kwetu ni Ijumaa, Ijumaa tu. Hakuna Idi ya Jumamosi. Kwani tunataka kufanya nini? Sisi tunataka kuswali. Hali ingewezekana. Nini? Tafuata sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na angekuja wengine Jumapili wataka kuswali, tungeambia swalini. Si uhuru. Si sema kuna uhuru wa kuabudu. Mwenyezi Mungu asemaje? La ikraha. Lakini hii iko mahala fulani, mahala fulani hayapatikani haya. Na mengine ukinena ukisema wala dhalin amin utakula kofi. Amin kwa moyoni. Wengine ukieta dua utakula kichapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kusikia ushauri wa upande hunu na ushauri wa upande hunu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema beya, twendeni. Manake sasa masala mwanzo yalikuwa masala ni kwa musije tu, sawa. Sasa masala Sayyidina Uthmani ameuawa, turudi? Hatukubali. Mmetulia mtu wetu kwa kosa gani? Yeye amekuja kuleta habari tu, jamanini, sisi twaja kufanya umra, mumetulia. Hatukubali. Twendeni tukaikomboe damu ya Sayyidina Uthman. Bai'a. Ndipo ikateremka ile aya, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Ukimsikia mtu zungumzia maswahaba, yua hii aya hakuikubali. Ukimsikia mtu yoyote, na unapomsikia mtu hataki kujua maswahaba walifanya nini walafanya nini, amefanya adabu na hii ni aya. Mungu anasema laqad radhiya, ni hakika amewaridhia. Khalas, radhiya Allah. Na Mungu hawezi kukiridhia kitu alafu kile kitu baadaye kikaja kukibadilika. Yani kama Mungu alikuwa hajui, wewe umridhia huyu, humjui, ngoja utamuona baadaye. Yani mimi naweza kumshikana rafiki na mtu au wewe waweza kushikana rafiki na mtu kwa husnu dhanni, si ndio? Hujui ya nini ya mbeleni. Je, Mungu alikuwa hajui? Radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Tena angalia kama Mwenyezi Mungu alijua kutakuja watu mafidhuli wa kutukana maswahaba, fa'alima ma fi qulu, alijua, ayajua yaliyomo ndani ya nyoyo. Mungu ayajua. Wewe mwambie Mungu hukujua Mungu wewe. Tena alipokuwa ameyajua, fa anzala sakinata alaihim, Mungu anakateremshia utulivu. Hela aloteremshia utulivu na Mungu huyo hubabaika tena. Wewe hujateremshia utulivu hata na babako na mamako, utukana watu. Mungu anasema yeye aliwateremshia utulivu hawa masahaba. Wewe wasema Mungu alikuwa hawajui, walikuja wakazusha hawa, walikuzushia wewe. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani alituambia kitambo, tilka ummatun qad khalat laha mazuri ni ya wao, wa alaiha maktasabat, na maovu ni ya wao. Ehe, jukumu letu juu ya wao, wala tusaluna amma kanu, hatutaulizwa sisi walifanya nini. Ikiwa wewe huulizwa takia, wewe utaulizwa wewe, wajijua wewe ni nani?
Mimi nitaulizwa mimi, ni muhimu nijijue mimi. Mimi si muhimu kujua hata babangu na mamangu. Wewe utakujua takuhukumu ya maswahaba? Pili, jua siku zote unapomtukana mtu umemtukana aliyemlea. Unaposema kijana huyo hana adabu, kosa ni la nani? Mwimbaji aliimba zamani akasema, mkosa si mwana kwa yatendayo, bali ni wazazi na malezi yao. Ndugu zangu, acheni niwaambie kitu kimoja. Katika ilmu tarbia, katika malezi, mtoto waweza kumreplace kila kitu alichokikosa ila malezi. Mtoto wako akuwa hodari kwa hesabu, hivi sasa utuzimani waweza jituzima ukalisomesha hesabu mpaka likawa hodari, haiwezekani? Lakini huwezi tena kumlea mtu mzima. Malezi kitu pekee yake huwezi kuya replace peke yake. Usipolea mtoto udogoni haleleki tena ukubwani. Lakini maalumati yoyote, elimu yoyote aliyoikosa isokuwa ya malezi, waweza kuireplace wakati ule ameshakuwa ni mtu mzima. Elimu yoyote. Kuna watu walikuwa skuli si mahodari kwa kitu fulani, lakini mara ghafula, mashallah, nilijipinda baba, nilijitahidi baba, lakini malezi asipolelewa akiwa wakati udogoni huwezi kuya replace akiwa uzu. Na ndio Waswahili hukwambia mti ukunjwa ukiwa mbichi, ukishakukauka utavunjika tu, khalas, hauwezekani tena. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea hii ni bai'a. Laqad radhiyallahu 'anil mu'minina, Mungu aliwaridhia. Na wote walikuweko, Sayyidina Umar alikuweko, Sayyidina Ali alikuweko, Sayyidina Abubakar alikuweko, ambaye hako Sayyidina Uthman. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua mkono wake wa pili. Huu mkono si ameweka kuvoti, watu wakawa huvoti, wengine yani alomshika Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu umshika alomshika Mtume, kama umemshika Mtume, mpaka wengine wakashika mti, wengine wakaja kaushika wote ule mti, manake silsila imeshikana. Sasa Sayyidina Uthman hako, Mtume akachukua mkono wa pili akasema wa hadha yadu Uthman, na hunu ndio mkono wa Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman bin Affan baada ya kuyasikia maneno haya, mkono wake haukuweza tena kugusa tupu. Sema sigusi mkono uliobai mkono wa Mtume, si yeye, ni Mtume aliweka kwa niaba yake yeye. Akasema madamu Mtume alibai mkono wangu kwa niaba yake yeye, kwa mkono wake, mkono huu siwezi tena kushika tupu. Wengine aenda kajishikia wewe wenyewe, hata siku kuna kazi nyingine utakuifanya yeye mwenyewe tu peke yake, uketizie kaipekea mikono. La ilaha illallah. Hatari, maradhi mabaya haya, na ni maradhi ukiyazoea tabu kuyawata hata ukaoa. Mambo mawili, kuangalia vitu vichafu na kuzoea kujishikashika wewe mwenyewe mwenyewe. Usizoee, usishike kabisa. Mungu amekuwekea badali ya kukushikia wewe, utakushika wewe. Mkono wa kiume ona mkono mgumu kama twendeni si yetu haya. Makureshi huku wakatoa bwana mmoja akiitwa Urwa bin Mas'ud kwenda kufanya atafawudh. Tafawudh ni makubaliano na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Urwa hakufurahi, alijua huyu bwana sababu ni mtu wa Maka, wanajuana. Na ndio saa nyingine katika mambo ni muhimu kushirikisha wenyeji, kwa sababu sisi kwa sisi tuwafanya nini? Twaelewana. Matatizo yetu mara nyingi utakuta wanaoshirikishwa katika mambo sio wenyeji, wanatupeleka sivyo sivyo. Lakini unaposhirikisha mwenyeji anajua environment ya hapa. Mathalan nikupe mfano, sisi kule kwetu Amu, sisi twajua hali ya bahari kushinda mtu yoyote. Tutaletewa polisi marine, hawa sijui wanaitwaje polisi marine, ni mtu hajui ile mipangilio ya bahari, yeye ataka umfuate yeye alokuja nini, pengine atoka Kisumu ameona yale maji na haya maji, lakini haya maji yenu hayana kuyaa na kufuma, haya maji yetu yanakuyaa na kufuma. Kule kwenu hakuna kusi na kaskazi, huku kwetu kuna kusi na kaskazi. Ataka atupelekeshe. Wangetuletea watu ambao kwamba Ni katika jamii zetu tungejua namna atafawudh maahu. Angalia Makureshi walituma watu ambao kwamba ni watu wa Maka, wajua namna kuzungumza kilugha za Kimaka. Huyu bwana akarudi kwa Makureshi patupu. Wakamtuma mtu mwingine sasa alikiitwa Suhail bin Amr. Mtume alipomuona Suhail akamwambia, akawaambia masahaba, sahula amrakum. Muona fali hiyo? Jina tu limempa fali. Jina huitwa uzito. Mwambia bwana amekuja nani? Shida. Haya basi ngojea na huzuni hapo. Jina. Kana yuhibbu al-fa'la al-hasan. Mtume alikipenda fahali nzuri. Mwite mtu jina zuri, jina lina fahali nzuri, jina lina tarehe nzuri. Mwita mtu ukimuuliza fulani, humjui yule mwimbaji? Sasa wewe unataka mwanawe mwimbaji? Jina imma lina maana mazuri au lina tarehe nzuri. Unamwambia mtu, mmemwita mtoto wangu fulani, mmemwita nani? Khalid bin Walid. Kwa nini? Nataka awe saifu min suyufillah. Nimemwita Salahuddin, nataka akaifungue Palestina, akaifungue Baitul Muqaddas. Nataka kumuita mtu nini? Nataka awe best player. Kisha ataondoka nao no best player hapa. Kiyama ataitwa best player. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja akamkaa na Suhail. Walipokaa na Suhail, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saidina Ali bin Abi Talib, andika. Unajua Mtume alikuwa haandiki. Kule kuwa yeye haandiki ni sifa ya utume, sikuwa ni ujinga. Kule kuwa yeye haandiki kwake yeye ni sifa ya utume, lakini si kuwa hajui kuandika. Kwa sababu unajua kusema kuwa hajui ni umempunguza cheo. Haandiki si maana hajui, haandiki. Kuna tofauti fulani bwana fulani hali hajui kula, yeye hali tu. Mtume haandiki. Akamwambia Sayyidina Ali andika. Sayyidina Ali akaandika bismillahir rahmanir rahim. Alipoandika bismillahir rahmanir rahim, Suhail akamwambia amma arrahman fa wallahi la nadri, sisi hatujui kilima cha arrahman. Andika bismika allahumma. Wewe andika bismika allahumma, usiandike bismillahir rahmanir rahim. Mtume swalla sallam akamwambia Sayyidina Ali andika bismika allahumma, usiandike bismillahir rahmanir rahim. Umeona? Ya akhi, sisi kwetu iko bismillahir rahman. Taratibu, haendi namna hiyo. Angalia. Futa bismillahir rahmanir rahim, andika bismika allahumma, futa. Ya akhi, nimekwambia hakuna kitu kama kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadamu kuna maslahi, futa bismillahir rahmanir rahim. Haifuti hapa hata akashuka nani. Hakufanyi hata akaja nani yangu. Haiendi namna hiyo. Angalia tu kuna maslahi, hakuna maslahi. Sio uweke nazi hapo hata akatoka nani, hata akafufuka babangu. Maana si babako, kama alikuwa babako ungemheshimu. Huwezi kusema hata akafufuka babangu na mamangu kama kweli mbabako na mamako. Ya akhi, wajua maana baba na mama? Ni kwamba birrul walidain ni kutanguliza maslahi yao kuliko maslahi yako. Na wewe kama alikuwa babako kweli ungetanguliza, au mamako kweli ungetanguliza. Lakini ulipokuwa si wa kweli ndio ukasema hata akaja mimi. La, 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 usifike hadi namna hiyo. Akaandika. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, aya, andika maneno haya, hadha ma salaha alayhi Muhammadun Rasulullah. Haya ndiyo mambo alokubaliana Muhammad Rasulullah. Sikiza Suhail. Suhail akamwambia law na'lamu annaka Rasulullah ma sadadnaka anil bait wala qatalnaka. Lao tungejua wewe ni mtume, mambo kutuambia sijui haya ndio makubaliano alokubaliana mtume. Si kama tunajua wewe ni mtume tungekukataza, tungepigana na wewe. Maana kupigana na wewe sisi hatukukubali wewe ni mtume, kisha tuletea kwenye maandishi mtume, futa mtume, hatutaki neno la mtume. Jamanini, kweli wewe umeandika barua wakubaliana na mtu, ambia hii ndo aloandika mimi. Angalia, angalia namna, angalia yatakiwa mtu ajiamini kiasi gani. Mtume anajiamini yeye ni mtume, hata kama kwenye maandishi mtafuta, lakini mimi ni nani?
Haya ndiyo makubaliano aliyoandika spika wa Mombasa. Futa, hatutaki sisi kama tunajua spika. Mimi najijua ni spika, futa. Kuna tatizo. Hata kama wewe hutaki kunikubali, lakini mimi najiamini. Haya ndio makubaliano aliyokubaliana Shekhe wa Shibu. Sisi kama unajua wewe ndio Shekhe wa Shibu. Futa, futa. Kuna tatizo, mimi najijua. Ukimwona mtu wewe nyie hamkubali, jua yeye mwenyewe bado hajajikubali. Mpinzani hakukubali wewe hata naye. Sio na haja tena kumthibitishia, kwa sababu wewe una malengo, una vision wewe waitazama hapo mbele. Mtume swalla sallam akamwambia Sayyidina Ali futa. Sayyidina Ali akamwambia Rasulullah, hao hawakubali kwamba wewe ni Muhammad, lakini mimi nakubali Muhammad Rasulullah, nitafuta yeye mimi Muhammad Rasulullah. Manake mimi nikifuta Muhammad Rasulullah ni kwamba na mimi sijakubali, mimi nakubali. Na hapa ndipo unaweza kusema sasa Sayyidina Ali, Mtume amwambia futa, yeye asema mimi sifuti. Huko sikukosa adabu. La, mimi itikadi yangu kuifuta Muhammad Rasulullah ni kulikataa hili Muhammad Rasulullah. Mtume asishindane. Akamwambia nionesha mimi niifute. Hii, futa. Akaifuta Basi. Tatizo nini? Si mimi nyinyi hamtaki mimi niandike Muhammad Rasulullah, msiandike Muhammad Rasulullah. Haya ndiyo makubaliano aliyokubaliana nayo Muhammad bin Abdullah. Kisha Mtume swalla sallam akasema wa inni la rasulullah wa in kadhabtumuni, wallahi mimi ni mtume hata mkanikataa. Mimi ni mtume, mimi najijua, nyinyi kataeni. Salie mtume. Wakaandika makubaliano. Makubaliano yenyewe yalikuwa ni haya kwamba miaka 10 hakuna tena vita, kusipiganwe, hakuna mambo ya kupigana kabisa kwa miaka 10. Jingine, angalia watu walivyokuwa wabaya. Yoyote atakayesilimu ni sharti sisi tumuulize, umelazimishwa au khiari? Atakaye kusilimu mwanzo mpaka sisi tukae na yeye, hey, ni kwa kupenda, ni kwa khiari yako au umetishiwa maisha eh? Mbona umeruka? Siku wenye siasa huita kuruka ukuta, sio? Alikuwa chama hichi mara mmekwenda chama hichi. Tumuulize umepewa donge wewe? Si ulikuwa mahala fulani? Mpaka tumuulize. Sawa. Jingine, yoyote aliyokuwa Muislamu akiamua kurudi zake kwenye dini soko ya Uislamu, hakuna ruhusa kumuingilia, kuwe na uhuru. Sawa? Yaani anayesilimu mpaka aulizwe, anayeritadi msimuingilie. Done. Na yoyote atakaye kujijoin na Makureshi, hata kama si Kureshi, hata si kabila lake, lakini ameamua tu mimi party leader wangu atakuwa ni kina Abu Jahal, tumkubalie. Na mimi na atakayekubali kuingia kwenye, hata kama si Waislamu, lakini watakuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akubaliwe. Done. Tumekubali. Makubaliano yakapita. Jingine, rudini. Hakuna kuja Maka, rudini. Hata kama kuna Uthmani ameuawa, nyi rudini. Mwakani ndo mtakuja. Sawa. Lakini mtu wangu wataka rudini. Ni hayo makubaliano, ni haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema sawa, nimekubali. Kukubali. Waislamu sasa wakaanza, ya Rasulullah, huu ni unyonge, huu kunyanyaswa, huu kudhulumiwa, huu kuoneshwa, tuonesha unyonge bwana. Kwani sisi tuko kwenye batil? Kwani sisi hatuko na haki? Kwani sisi hatuko na Mungu? Kwani wao dini yao si ni dini ambayo haitambulikani? Dini yao ni dini haijulikani? Kwa nini watufanye wanyonge namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ajua kwamba hii opportunity ya kuwa hakuna tena vita. Ndugu zangu, hakuna nafasi ya kuishi kwa raha kama mtu kuishi ajua yeye anaishi peace of mind. Siwezi kutekwa, siwezi kutukuliwa, siwezi kuuawa, hakuwezi kupiganwa. Ni maisha mazuri sana.
Hakuna maisha mabaya kama mtu kuishi na hofu kwamba anytime waweza kuuawa, anytime waweza kutekwa, anytime waweza. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje? Falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Hakuna kitu kama kuaminika na uoga, hakuna, usisikie. Man asbaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man asbaha muafan fi badanihi aminan fi sirbihi. Unaona, angalia hadithi, indahu qutu yaumihi. Bas, mwenye kuamka asubuhi muafan fi badanihi, hana magonjwa, una kumiza madawa. Yaani kuna watu wakiinuka huuliza chai tu, chai tayari. Kuna wengine mwanzo niite dawa. Yaani shukuru wewe maadamu wewe wainuka huna tembe hata ya rangi nyeupe unwayo. Wallahi kuna watu hunwa tembe za rangi zote zilizoko ulimwenguni. Wewe si ukimwona mtu amekuja na gari nzuri ukaona fulani bwana, lau ungemuona asubuhi akiinuka zile tembe anavyozikusanya. Wewe wajua kuna watu wallahi asubuhi wanameza tembe 25. Wewe waweza kula ziazi 25. Tena ukala, kama kuna zingine, yani wewe hata majiwe ukichemshiwa utayala. Yake kuna watu mashallah wazima, lakini yeye huona wendani wake yuko kwenye neema. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ana framework hii hadithi anatuambiaje? Man asbaha, yoyote atakayekuamka muafan fi jasadihi, kwanza hana kulia huku, hana kulilia huku, hana kushika kichwa, yeye akiinuka tu au takabofulo na nusu. Yake kuna watu usafiri, kuna watu usafiri, kuna watu mashallah ukimuona yani ule wali yonda haruki upande wa pili, naenda nao huweka chakula upande wa kulia, kwambia chakula ukikiangalia utakisikitikia, lakini ukikiwekea kwa huku utakikujua. Uenda nacho baba mpaka ukizunguka namna hii unaona mbona sishiki tena kitu, kumbe umekifuta. Kuna watu wazima alhamdulillah. Sasa Mtume sasa ana muafan fi badanihi, mwili wake hauna matatizo. Aminan fi sarbihi, sehemu anayotembea ameaminika. Kuna kitu katika dini, vitu aina mbili tofauti, salama na al-amn. Salama ni wewe mwili wako hauna chochote, amni ni kuwa wewe huna hofu. Aminan, wewe umeketizie, unaona sisi tuketizie utafikiri tuko Falastini, mageti kila mahala. Yaani wewe usiku lao gari kakuharibikia ndiani ndani ya town, waogopa zipanga. Kweli urongo? Utoke wewe uenda zako Bamburi, umekona kona Kisauni pale gari pancha pande tairi mbili. Na maana nitalia hata barabarani hapa. Wa ila na mimi sitofika. Sasa Mtume anasema muafan aminan fi sirbi, ile maeneo anaishi, sehemu anayotembea yote aminan, imeaminika, huna hofu. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha leo tu, kesho atakula wapi sijui, lakini leo anao. Faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo amepewa mbuzi na kwato zake, yani amepewa kila kitu. Kila kitu, kila kitu amepata. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aelezea neema ni wewe uwe sehemu na uishi, waishi na peace of mind. Juzi mimi nilikuwa Dar es Salaam, nimeenda kumtembelea mtu, subhanallah, nikanena jamanini, si kila maisha yafaa kutamaniwa. Muona huyo wamlinda ana bunduki kiunoni, ana bunduki guuni. Za nini wewe sasa mwanadamu wewe utembee na mizigo namna hiyo? Akhi, bunduki kiunoni, bunduki mguuni. Ya akhi, shida hizo zote za nini? Kujiwekea maadui. Alhamdulillah, mimi toka sina, alhamdulillah, natoka na dua tu. Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udalla au azilla au azalla au adhlima au adhlama alayya au ujhala au ujhala alayya. Qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Basi nitakalo kunipata sina hofu. Hata mtu akiita Izzuddin, naam. Lakini kuna watu wakiitwa sasa ndo balaa hapo. Sio kutaka nini? Hofu, hofu. Hakuna kitu kama kuishi na wewe huna hofu.
Kuna watu wamezoea kula mahindi lakini hucha kala pale ile hindi kama umetiliwa mihete. Alhamdulillah, weishi yani wewe huna hofu. Tumalizie nukta. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alifurahia hii sulhul Hudaybiyah? Kwa sababu kulikuwa hakuna free ya kuweza kuzungumza na, yani kuwaonesha wenzenu Uislamu ni nini. Wajua huwezi kumuonesha mtu huwezi kumjua mpaka uwe na ihtikaki na yeye. Unapoishi na yeye ndo utaweza kumjua kwamba huyu ni vipi, akasirika haraka, akasiriki haraka, ni mkweli, ni mrongo. Sasa wale wasokuwa Waislamu walikuwa wana boda baina wao na Waislamu, hakuna kutangamana. Waislamu waishi kiuislamu Islamu na wasokuwa Waislamu waishi kivyao vyao, hawapati kuujua ule Uislamu. Waislamu ni watu wa aina. Lakini sasa kumekuwa hakuna tena vita. Wewe waweza kuingia kwa wasokuwa Waislamu ukatembea, waweza kukaa maskani wasokuwa Waislamu ukazungumza nao, waweza kufanya jambo lolote. Baba, miaka miwili tu walisilimu watu kuanzia Mtume atumilizwe mpaka mwaka wa sita hunu. Mtume alikaa Maka miaka 13 na huku miaka 7, jumla miaka 20. Ha? Jamanini, 13 na 7 imekuwa wenga? Hata hesabu hizo. Nilikuwa si hodari kwa hesabu, lakini hii nitapata Miaka 20 Waislamu walioingia walishindwa na hii miaka miwili. Miaka ya waliowekeana mkataba hakuna nini? Hakuna vita. Miaka miwili tu jamaa wakaona jamaa usilimu kama wasokuwa na akili, wakavunja mkataba wao wenyewe. Manake kumbe huu mkataba madhara kwangu mimi. Hapa masahaba walitambua kwamba kumbe hii sulhul Hudaybiyah Mtume hakuikubali hivi hivi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kukubali jambo ambalo kwamba halina maana. Hakuna ndugu zangu kitu katika maisha zaidi ya amani. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu cha yani wewe hata maisha yawe magumu huku yawe mahukumu, lakini madamu kuna amani, hakuna kutoleana roho, hakuna kutishiana maisha. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu. Yataka tutunge sana sana sana. Bado sasa natija ya hichi kiswa chote tutasoma nini na nini na nini insha Allah taala zikija siku zangu. Tumeambia hapa Shibu sasa kila mtu ana siku zake. Nilikuwa nikijua wanawake tu ana siku zao, na sisi pia maimamu siku hizi tuna siku zetu. Kuna siku zetu, siku si zetu. Zikija tena siku zangu, somo twasoma nini katika hili tukio? Mimi na wewe kama Muislamu twataka tusome kitu gani, tupate faida ya jambo gani, tuweze kuishi na watu namna gani, tuweze kuwa wepesi katika Uislamu kwa kiasi gani, kwa nidhamu gani, kwa mipangilio gani. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atubarikie. Waliokuwa kwenye uongozi Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awape nguvu, Mwenyezi Mungu awasahilishie, watusaidie kututumikia. Na ambao kwamba wanatarajia, tuombe na ndugu zetu ambao kwamba wana uchaguzi Tanzania, Mwenyezi Mungu aujalie uchaguzi upite salama salimini. Kila mwenye nia nzuri kwa watu Mwenyezi Mungu ampe matakwa yao, na asokuwa na nia nzuri Mwenyezi Mungu ambadilishe ile nia, ikiwa ni kubadilika kwake ni khairi, na kama kutobadilika ni khairi, Mwenyezi Mungu asimpe, ampe ule kila mwenye nia nzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tusisahau baada ya swala tutamswalia mama yetu Mama Sharifa Muhammad salatul janaiza. Na waomba tukimaliza tukuswali, hatutochelewa, tutamswalia yeye swala ya janaiza.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.